Kwa mkewe na maua leo. Haleluya. Asante. Hey, naona.
Sitaogopa chochote lolote, nikiwa naye Bwana.
Naomba kijana.
Sitaogopa chochote lolote, nikiwa naye Bwana.
Haleluya.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote
Haleluya.
katika yeye anitiaye nguvu.
Ametuponya mkimuona mwendawazimu jamani. Mwalimu kafunua mengi
Yanawezekana kwake,
tumeiona na thamani yetu zaidi na zaidi.
yanawezekana kwake,
Lazima tumbariki, lazima tumbariki, lazima tumbariki. Na hakika mwalimu ametufundisha mengi.
yanawezekana kwake,
Mwanamke usione kukaa mwanzoni nyuma.
yanawezekana kwake.
Haleluya. Na nanasi peleka nyumbani hizo. Asante wanawake, njoo na jamanda lako. Haleluya. Wanawake wa Mbezi Beach hoye! Haleluya.
Bwana wa majeshi ni Mwokozi,
Hey, Bwana wa majeshi ni mwokozi wetu kabisa kabisa, bila utani ni mwokozi wetu.
jemedari wa vita, amesimama upande wetu, tumhofu nani sisi?
Haleluya.
Bwana wa majeshi ni Mwokozi wetu, jemedari wa vita, Bwana amesimama upande wetu, tumhofu nani sisi?
Hatuna kumhofu.
Mlinzi wangu Bwana Yesu ananilinda, ananitunza.
Wanawake Mbezi Beach hoye!
Yeye ni mwanga, yeye ni mlinzi wangu. Mlinzi wangu Bwana Yesu ananilinda, ananitunza katika vita. Yeye ni mwanga, yeye ni mlinzi wangu.
Na idara nampa ugali wa mwaka mzima miezi 3. Ale ugali Msukuma wa toleo la 6C. Msukuma wa toleo la 6C, ukale ugali mpaka uchanganyikiwe. Mlinzi wetu ni Yesu, hasinzii, halali. Cheza, cheza mwanamke. Haleluya. Hey! Leta maneno pale. Hatuna mashaka na huyu Yesu wetu. Hey! Hey! Mwalimu unaruhusiwa kusimama kuburudika pamoja na sisi. Hey!
Sina mashaka na wewe, Mungu wangu, Baba yangu. Sina mashaka na wewe, Mungu wangu, Baba yangu.
Mama mchungaji uko wapi? Mama mchungaji tunakuona. Hey!
Umeahidi
Huyu mrembo mama yetu mlezi, naomba na yeye tumpe pongezi zake mama mlezi. Shangilia mama mlezi! Shangilia mama, shangilia mama.
Mbezi Beach. Na hii kadi yetu tumeandika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 mpaka wa 13. Lakini ndugu, tunataka mtambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, ulijitaabisha kwa ajili yetu. Umetuhudumia mchana na usiku. Tulikuwa tunaanza semina hapa, tunasema muda wa kuanza semina saa 11. Tunafika saa 11, mwalimu anafundisha mpaka saa 3, anawaambia ondokeni. Watu wamekaa tu saa 5. Jamani, nimewaambia nimemaliza, ondokeni. Watu wapo tu wanasubiri. Lakini bado mwalimu aliendelea kutuvumilia, alihudumu mpaka usiku. Na kwa kusimama nanyi katika Bwana na kuwaonyesheni, mkawastawi sana katika upendo. Hii ni sehemu tu ya upendo wa idara ya wanawake ya AIC(T) Mbezi Beach. Kwa ajili ya kazi zao, iweni na amani ninyi kwa ninyi. Mwalimu Edwin, sisi wanawake wa AIC(T) Mbezi Beach tumebarikiwa sana na neno na mafundisho uliyopanda kwetu. Mungu akubariki. Kile ulichokipanda kimetuinua upya na tutabadilika na tutaamka upya. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na jamada hili ambalo wanawake wamelileta, lakini tutakukabidhi fedha taslim cash shilingi 1,500,000. Mungu awabariki sana.
Hakika wewe ni mama. Yesu asifiwe. Nawezaje kunyamaza wakati umefanya namna hii? Sijaona namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli sitaweza kunyamaza. Najua surprise, sijui surprise ni Kisukuma, sijui Kichina, sijui na maana gani. Kweli nimefanyiwa surprise, sikutegemea. Basi wana wa Mungu, kanisa la Mungu kwa ujumla, wa baba na wa mama, sina la kusema zaidi ila utukufu, heshima na shukurani Mungu akapokee, kwa sababu ya hiki ni surprise, sikutegemea.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunakushukuru mwalimu, lakini pia tunakushukuru baba mchungaji kwa kumpa kibali mwalimu kufundisha katika siku zote. Tunashukuru baraza la kanisa. Wanawake wenzangu, yale tuliofundishwa tukayaishi. Hawa wababa wakaona mabadiliko na sisi wenyewe tukabadilike. Tuondoe uchungu mioyoni mwetu. Unapoondoa uchungu unaacha kuzeeka. Maisha ni haya haya, hakuna maisha mengine. Jipe raha. Amina, amina. Nimemaliza. Mungu awabariki.